Sasa hayanaga adabu, yananipa shida shida, yananipa tabu.
Masa. Mbona umependeza hivi?
Ndiyo.
Mzima?
Mimi mzima.
Wapi sasa?
Nilikuwa naenda huko kwani kama wewe nani unaniuliza?
Masa, kwani unapenda kuniumiza roho Masa?
Kukuumiza? Hivi wewe unavyojiangalia hivi, kazi yako na yangu vinaendana?
Unajua Masa sikuelewi ujue Masa. Siku zote tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunapigana simu, tunaambizana. Ah, mimi leo nakuja kwako sasa. Haya, unaondoka inakuwaje sasa?
Kwani wewe kama nani? Wewe kama nani kuniambia hivyo? Kwa hiyo nisitoke nisiende sehemu yote. Unanizuia, umenioa? Umenioa?
Masa, leo unasubiri kuongea maneno kuniambia maneno kama hayo? Masa, ako vipi maskini?
Kwanza sio mwanaume wa hadhi yangu. Huna girls, huna pesa, huna nyumba, hata kibanda chenyewe huna. Utanipeleka wapi?
Masa mpenzi. Usinifanye hivyo Masa. Kwani unaniumiza Masa? Kukupenda kwangu imekuwa sababu sio? Okay Masa. Unanifanyia. Asante. Ila sikia Masa, nakupenda sana. Kama nimekukosea naomba unisamehe Masa. Masa. Usinifanyie hivyo, nakuomba, nakuomba Masa, usinifanyie hivyo. Nakupenda Masa. Najua sina kitu, kweli sina gari, eh? Sina pesa sasa kama nitakupa hiki kitu kwa thamani kubwa kwako labda kama unavyofikiria wewe. Masa, sikupenda nikuwa hivi. Ni maisha tu haya. Masa. Ufikirie basi hata kidogo.
Nikufikirie nini?
Habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Safi, mzima?
Niko mzima.
Eh? Wewe ni raia wa nchi yetu hii?
Mimi hapana, nimetokea nchi jirani hapo Bujumbura, Kongo.
Aha.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Hapa umefikia kwa nani?
Niko kwa ndugu yangu hapo, yuko anauza muba.
Anauza baa.
Ndio, yuko anauza muba.
Kwa hiyo wewe ni mgeni na umefikia kwa huyo ndugu anauza baa.
Ndio.
Ni nani?
Yule ni kama kazeni.
Kazeni ndio nini?
Kazeni yuko kama binamu.
Aha, binamu.
Binamu ya kwangu mimi.
Okay. Una passport?
Hapana, sinayo.
Una kibali chochote?
Ndio, nimekuja ni mkutembea tu.
Sawa. Umesema hauna kibali?
Ndio, sina kibali.
Sasa mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na ninakuhitaji kesho pale katika ofisi yangu.
Sawa papa.
Ili niweze Kukupatia maelekezo na jinsi ya kuishi katika nchi yetu, sawa?
Sawa papa.
Kwa sababu nchi yetu ina mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ninaomba huje na huyo binamu yako kesho ofisini kwangu, sawa?
Nashukuru papa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Haya, okay.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Nini ambacho nikufikirie wewe?
Haya, na hii simu masa umetoa?
Simu? Yaani hii simu unavyoiona wamenipa wanaume wenye gharama. Sio wewe. Huna hata kitochi cha kunipa. Nitakupeleka wapi mimi?